Kwanza kabisa aliniita kwake, nikaenda. Kilichoendelea ni siri.
Hicho kitendo kiliniuma sana kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nampenda. Kwa hiyo hicho kitu kilivyokuja kutokea kiliniuma sana, yani sana, na huwa nikikumbuka yani natamani hata kulia, ila mwanaume lazima ujikaze.
Mambo mrembo, uko poa?
Poa, niko poa.
Unaitwa na?
Naitwa Lightness.
Okay, Lightness. Mambo mzima, unaitwa nani?
Poa mzima. Naitwa Hans.
Hansi.
Yeah.
Ex boyfriend wako anaitwa nani?
Anaitwa Hansi.
Hansi. Mlikutanaje kwa mara ya kwanza?
Mara ya kwanza nilikutana naye garage. Nilikuwa nauza juisi, akawa ameagiza juisi pale kwa sababu garage yao ilipo na restaurant yangu ya juisi ilipo sio mbali sana. Kwa hiyo nikakutana naye garage pale, aliagiza juisi nikampelekea, ndo tulipoanza kufahamiana.
Anaitwa Right.
Light.
Yeah.
Mlikutanaje kwa mara ya kwanza kabisa?
Mara ya kwanza kukutana naye nakumbuka nilikuwa nipo garage. Yeye alikuwa anauza juisi. Kwa hiyo alivyokuja pale kuleta juisi zake, nikatamani juisi yake, nikanunua mara ya kwanza na nikaomba namba zake akanigia. Kwa hiyo ndo mwanzo ulipoanza hivyo.
Ni kitu gani kilichokuvutia kwa mara ya kwanza kabisa?
Kitu kilivyonivutia mara ya kwanza ni muonekano wake, jinsi alivyokuwa, mtoto mweupe ana rangi fulani hivi. Ya, kwa hiyo nikatokea kumpenda hivyo.
Ukaribu wake, ukaribu tu.
Na uhusiano wenu ulikuwaje mwanzoni?
Oh, uhusiano wetu ulikuwa kawaida, hasikuwa na zile hisia za mapenzi kwanza, lakini tulikuwa tunawasiliana sana, yani sana sana sana, ila hatukuwa na hisia zile za, ila sijui kwa upande wake, ila mimi sikuwa na zile hisia za mapenzi kwake.
Mahusiano yetu yalikuwa pambe sana kwa sababu unajua unapoingia kwenye mahusiano na mtoto mzuri, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingi sana vinafanyika. Yani nakumbuka ile alikuwa anatumia simu ya sister yake, kwa hiyo mimi nilikuwa natumia simu yangu moja hivi ya mkopo. Nakumbuka hiyo siku kwa sijailipia, ikabidi nilipie kabisa. Kwa hiyo nakumbuka tulikuwa tunaongea sana yani mpaka usiku saa 7 ya saa 5 hivyo yani.
Ni kumbukumbu gani nzuri zaidi ambayo mliwahi kushiriki kwa pamoja, unaikumbuka mpaka sasa hivi?
Kumbukumbu nakumbuka kuna siku nilimtumia SMS kamwambia aje nyumbani na kweli akaja. Na kuna vitu vingine vikaendelea hivyo yani. Hiyo siku siwezi kuisahau kwa sababu ilikuwa ni siku ya furaha yangu.
Nakumbuka baada ya kuwa na mahusiano sasa, aliniita kwake. Hapo ndo siku ya kwanza kabisa aliniita kwake, nikaenda. Kilichoendelea ni siri.
Kuna dalili zozote za mapema za matatizo ulizoziona?
Yeah. Alianza kuwa busy sana, yaani kiasi kwamba nilikuwa nikimtumia message, kwa sababu nakumbuka tulivyoanza kudate tulikuwa tunachati sana, nilikuwa natumia simu ya sister yangu. Kwa hiyo nakumbuka tulivyoanza kudate tulikuwa tunachati kwa muda mrefu, tunachati sana, tunaongea sana, anapokea simu kwa wakati, ila baadaye akaanza kubadilika, akawa hapokei simu, yaani alikuwa busy. Nikimtumia message ndo kama hivyo, yani anajibu anavyotaka yeye.
Sasa matatizo, dalili ambazo nilikuwa naziona ilikuwa ni nahisi tatizo lilianzia kwangu, nilikuwa nipo busy sana na kazi. Kwa hiyo alikuwa yeye ni mtu wa kuongea na simu, yani ni mtu wa kupiga simu. Kuna time nakuwa hivyo yani sijalipia simu yangu mkopo, kwa inakuwa yani akipiga simu zake inakuwa yani hivyo yani tatizo nahisi lilianzia kwangu, ubize wa kazi.
Kwa maoni yako, ni nini kilisababisha muachane?
Nisi ubize wake ndo ulisababisha mimi na yeye tukaachana. Alikuwa hajali tena, yani hajali chochote yani kuhusu mimi.
Kitu kilichosababisha tuachane nahisi ilikuwa ni ubize wa kazi kwangu mimi. Na yeye alikuwa ni mtu wa, yani alikuwa ni mtu wa kuweka kipaumbele, yani kuongea na simu na mimi kunitafuta muda wote hivyo. Kwa hiyo mimi nikiwa busy na kazi za watu inakuwa sio rahisi kumpokelea simu hivyo. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mtu ambaye yuko romantic sana yani.
Na je, mlivyoachana, mliachana kwa maelewano au kwa upande mmoja au ilikuwa ngumu?
Hakuna aliyemwambia mwenzake tuachane, ila tulinyamaziana tu. Sikumwambia tuachane wala yeye hakuniambia tuachane. Tulinyamaziana tu ndo basi, naye akawa hanitafuti na mimi nikawa simtafuti tena.
Nahisi ni kutokuelewana kati mimi na yeye, tulipishana kauli yani hivyo. Yeah.
Ulijisikiaje mara tu baada ya nyinyi kuachana?
Hicho kitendo kiliniuma sana kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nampenda. Kwa hiyo hicho kitu kilivyokuja kutokea kiliniuma sana, yani sana, na huwa nikikumbuka yani natamani hata kulia, ila mwanaume lazima ujikaze.
Niliumia sana, ila sijui kwa upande wake kama alikuwa ameumia au anijali.
Na je, bado mnaendelea kuwasiliana hata baada ya kuachana?
Hapana, hatuwasiliani. Sina namba zake hata hivyo. Nakumbuka nilikuwa natumia simu ya dada yangu kama nilivyokuambia. Kwa hiyo baada ya kupata simu yangu sikuchukua tena namba zake kwenye simu ya dada yangu.
Swala la kuwasiliana, yeye alikuwa anatumia simu ya sister, kwa hiyo sio rahisi kumpata kwa sasa hivi. Yaani nikipiga simu akipokea sister yake ananiambia kwamba bwana hayupo, labda kaenda kuchota maji hivyo, kwa hiyo inakuwa sio rahisi mimi kumpata hiyo.
Ni mmoja wenu au wote wawili mmeingia kwenye uhusiano mpya?
Ya, mi nipo kwenye mahusiano sasa hivi, sijui kwa upande wake.
Kwenye mahusiano, mimi nina mahusiano ila sijajua yeye kwa sababu mawasiliano mimi na yeye hatuna. Kwa hiyo sijui kwa upande wake, ila mimi nina mahusiano kwa sasa hivi.
Je, unajutia jambo lolote kuhusu jinsi mlivyoachana labda?
Ya, najutia na naumia sana kutokana na mtu ambaye nilikuwa nampenda. Kwa hiyo hicho kitendo kinaniuma hivyo.
Hapana, sijutii chochote.
Na umejifunza nini kutokana na uhusiano huo?
Nimejifunza tuvumiliane. Mi sikuwa mvumilivu kwa kweli, kwa sababu alivyokuwa busy nilikuwa nikimtumia message ananiambia kazi imenibana, sijui nini, nilikuwa simuelewi. Kwa hiyo alafu pia mimi nina hasira za karibu, kwa hiyo nikaamua tu iwe hivyo. Nimejifunza uvumilivu, tuwe wavumilivu kwenye mahusiano.
Kitu ambacho nimejifunza mimi nikiingia kwenye mahusiano, yani kwa mimi nijitahidi kuwa romantic na mtu ambaye ninampenda. Hivyo.
Sasa kama ingetokea ungeweza kubadilisha jambo moja katika uhusiano huo wa kwenu, lingekuwa ni jambo gani hilo ambalo ungebadilisha?
Jambo la kubadilisha, mimi nahisi ni ubizi wa kazi, kwa sababu ubizi wa kazi ndio husababisha mimi kuachana na yeye. Kwa hiyo labda ningesitisha kwenye swala la kazi, ningefocus na yeye, ingekuwa ni vizuri mpaka sasa hivi tungeendelea.
Maybe ningebadilisha simu. Okay.
Na vipi, bado namjali au kumjali kwa njia yoyote?
Hapana, simjali kwa namna yoyote ile, kama nilivyokuambia sina mawasiliano naye, sina namba zake, kwa hiyo simjali kwa namna yoyote ile.
Kumjali kama nilivyokuambia, sina mawasiliano naye, nikipiga simu, simu ya sister yake, kwa hiyo sio rahisi kumpata, kwa hiyo hivyo.
Na unaona kuna uwezekano wote wa nyinyi kurudiana?
Sio rahisi kwa sababu sijui yeye huko anaendelea na nini na mambo yake. Kwa hiyo mimi mwenyewe nishakuwa na mahusiano, sio rahisi tena kurudiana hivyo.
Tumia neno moja kumweleza ex wako.
Awe anatenga muda maalum kwa ajili ya mpenzi wake, asiwe bize sana kupitiliza.
Neno la kutumia labda niseme ni uromantiki wake ni mzuri sana kwa kwenye mahusiano sawa, ila kuna muda ajaribu kumsikiliza mtu ambaye yupo romantic na yeye, ajaribu kumwangalia yani yeye mwenyewe akiwa busy na kazi zake. Kwa hiyo kuna time inabidi asamini ule, yani asamini ule muda wa kazi ambao anaufanya. Ya zeni jioni mnaweza mkaongea vizuri hivyo. Kwa hiyo unapokuwa yani hauthamini ule muda wa kazi, inakuwa sio rahisi kukaa kwenye mahusiano, na huwezi kukaa ndani bila kufanya kazi, lazima ufanye kazi ili mchumba apendeze hali hivyo.
Ungependa kutoa ushauri gani kwa wengine walioko kwenye uhusiano?
Ningependa kusema kwamba kwenye mahusiano tunatakiwa tuwe wavumilivu, tunatakiwa jamani, umuelewe mpenzi wako, anachokuambia hiki umuelewe, hata kama anakudanganya, lakini ujaribu tu kumuelewa kwa namna yoyote ile.
Ushauri ninataka kutoa kwa wanaume, sawa tunakuwa tuko busy na kazi zetu, ila tujitahidi kuwa romantic na watu ambao tunawapenda. Ila kwa upande wa wanawake sijajua. Ya, kwa sababu mimi lazima niongee na wanaume wenzangu hivyo yani.
Okay, asante sana Hansi kwa muda wako.
Okay, asante pia nawe.
Thank you.
Okay.
Okay, asante sana Rightness, karibu tena.
Asante pia mami.